Niko na mzaa sababu nacheka. Nisema tu ngoja nikangojea viboko vyangu. Na yeye nilipokuwa darasani nikigojea nione yeye venye tabuni, nilimwacha hapo amewekwa parking. Ngimwona kĩrathi ĩkĩte ũũ. Ngĩmũria rĩu niĩ kaba rĩu itara kĩhenania ndina kĩhũru we worio kĩ. Bwana asifiwe. Tulikuwa tunaondokea vita, shida, eni. Wengine hata waende kwa majani chai. Ai, wa mama anaenda kuvuna majani, kupe wanaondokea tu miguu ya wamama wakichuna majani chai. Sababu vita ni ka. Nataka nikwambie kutoka leo, mtu wa Mungu, hufai kuishi na uoga. Haswa ukiwa pande ya Mungu, hufai kuishi na uoga. Walikuwa wanaona kufa, walikuwa wanaona shida, walikuwa wanaona kumalizika. Utaue, hebu simama juu. Kuna wakati huu mzee nilienda kwake nyumbani huyu. Mimi huyu ndio tujuane kabisa. Ah, mtoto si ni mgonjwa. Msichana ako nyumbani hayuko shule. Mzee naye anajikuna hapa kichwa. Anashindwa nini? Nami naenda huko tukiwa na chama kila jioni. Namwambia jipe nguvu, mtoto atasoma na atamalizia. There is God in heaven. Alikuwa form watu wakati huo. Na sasa hii amemaliza secondary. Na alikuwa mgonjwa. Si alikuwa anagojeka wapi, anazirai sijui nini. Nikamwambia mtoto atasoma na atamalizia masomo na usiogope.
Tasoma.
Wamaina rwacoka gwitigira muhuro wa riũa. Hata wakati una pesa kama mzee, menya nĩ hĩndĩ ĩyo ũtarĩ, hwaĩ-inĩ wĩ nacio.
Amen.
Tunakosaka siku mbili, hata you have money. You have the school fees and everything. Watoto wetu wa kanisa tunawasomesha mpaka wawe madoctors, wawe teachers, wawe pilots. Niĩ ndirarera atĩ andũ a kanitha ĩno atĩ maikare ũguo mareciria. Nĩkĩo werwo ũtuĩke njeuri. Mtu jeu. Bwana asifiwe. Tell your neighbor unaenda mbali sana wewe.
Unaenda mbali sana wewe.
Na kama kuna mtu wako hapa na alikuwa anaona kama kifo yake iko karibuni, unaongezwa miaka ingine 50 na Mungu leo.
Amen.
Hauendi mahali, there is God in heaven.
Amen.
Walikuwa wanaona kukufa mpaka wanauliza Mungu, Musa, si ungekoja tukuvie Misri? Ndio mwakatumia thina-inĩ.
Amen.
Lazima tuondokee shida. Lazima Kenya yetu iondokee shida. Lazima iondoke mikononi mwa watu wabaya. There is God in heaven. Mtirakwa narwo marenda gũtũra na stress nĩ gũthũkia economy. No gũthũkia mũtũrĩre. Kwĩ Ngai matu-inĩ.
Amen.
Hata kwako hiyo pombe imemoa huko haiui mtu. Kama kwako kuna mtoto anakunywa pombe, bangi, nini, haimui. Utamuua huko na maombi.
Amen.
Kuna Mungu endelea.
Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kutumikia wa Misri kuliko kufa jangwani.
Tondu raigua rĩu. Bwana asifiwe.
Amen.
Naona Waisraeli nikimalizia wanasema baada ya kututoa Misri, mahali tulikuwa tunasikia kama tumefika, afadhali ungetuacha tukuvie kule. Hii kazi ni kazi ba. Na hapo ndipo mpaka watumishi wa Mungu tunafikaga kiwango hiyo. Kuna watu ambao wanatukutaka kama matumishi, angalia, roho zao zinaona kuisha, zinaona hakuna kesho. Bwana asifiwe. Na wanashindwa ni wataendelea na safari ya kwa Mungu. Ni sababu kwa Mungu nako nilikwambia wakati uliingia kwa Jehova hasa ukatumbukia kabisa. Nilikwambia ukiwa na miezi kadhaa kwa Jehova kuna kwa kutamu. Angalia, kuna kwa kutamu, kuna kwa kuzuri, uzuri ni moto moto. Haleluya. Miezi 8 pale 9 miujiza, kuna kwa kuzuri. Lakini ngoja ufike ndani ya hiyo damu kabisa na mlango ifungwe. Sema ni. Ni unasikia mtu akiokoka kama hapa siku ya leo anasemaga aliona pesa chini. Nilipewa. Ni ukikaribishwa kwa damu. Karibu saa. Angalia. Utukutane mambo mazito lakini ngoja utumbukie ndani ya hiyo damu. Mlango inafungwa. Unaambiwa na Mungu mambo ya bure hapana, ni upandacho utavu.
Wanaisraeli wanaona kukufa, wanaona shida, lakini Mungu anaonea ushi. Wakateteza Musa, kwa nini ukatutoa kule? Kwa nini tukatoa kule? Haleluya. Na tulikuwa tunaishi maisha tunaona kama ni mazuri, lakini walikuwa slaves, maisha mabaya. Haleluya. Kuna Mungu mbinguni, tayari nipa kuna Mungu mbinguni. Niona tokinyite mwisho ni kuri Ngai yuka. Kuna Mungu anakujaga na maisha inabadilika. Na ndakwa ni ndarĩirwo 5,000 ira nĩ Ngai. Thutha wakwa wa kwĩhitha. Ũcio kĩndũ wacoe kũra. Nĩndĩire 5,000 wa Riamu. Ndaiguire ngoro yathera ya yes. 5,000 ti ngiri nini ũrĩhirwo nĩ Ngai. Anjikire mathabu anja arutire nyũmba kahora ndĩrathiĩ mũcene. Rĩmwe thiaga mũcene wa Ngai ngatiga mũciroge nyũmba. Na kati namwachaga kwa nyumba ninaenda mũcene ya Jeho. Evangelism. Evangelism ĩrĩhaga ĩ. Evangelism pays. Mzoe kuna wakati nilienda nikamwacha kwa nyumba hatuna nini. Kabla tuhamie mahali tuko, kuna mahali tulikuwa mbeleni kwa ile hardware kubwa. Tulikuwa mwisho. Hatuna nini wala nini. Mimi nikasema ya kwamba kutoka asubuhi naenda kuhubiri. I'm going to preach the gospel of the Lord. Nilizungua kwa jezi kwote, nikaenda nikihubiri Kizito na huko huko pande ya Rami na huko masaa ya thinasara, nikasema nitaendea Kizito, angalia na mafuruta, nilikuwa maisha ya chini sana. Nikaendea Kizito na furuta, angalia, nikakuja angalia, kufika hapa kunaitwa Kizeri Quiz wenye wanapajua hiyo shule mahali iko. Nikaona mtu amenisimamisha, Pastor Njoroge, nimekuwa nikikutafuta kama siku tatu. Nikadhani ni maombi anataka na deliverance. Kamwambia haya, ulikuwa unataka, niko hapa, hebu nifuate. Si nilimfuata. Unajua alinielekeza kwa duka yake. Pastor Njoroge, niko na siku tatu kabla Mungu alininenea nifanye kitu kwa maisha yako. Ngĩona tondũ ndaingĩrio nduka gũtirĩ kĩndũ gĩgĩkoragwo tiga irio. Kwa duka ni chakula inakuaga. Reke ngoja nitolewe mauga. Ngano tatu, ugali tatu, kai, iria, cumbĩ, na ningĩ ngĩra Ngai endelee, ndera Ngai na moyo. We endelea na moyo, endelea. Tusonge, tusonge. Nikaona karatasi kamejaa. Nikaona ameingia kwa ile kasanduku ya kubeba pesa amekachomoa. Hii ngĩigua ti koini aroya, ngĩigua ti koini aroya. Nikasikia sio koini anachukua. Sio koini. Akaniambia hii mzigo pelekea bibi, no bahasa ri. Ino ni yakuta. Au thuri ya pesa, tena sio thuri ni ya pesa. Hey, athuri. Bwana asifiwe. Na hata wamama siku hizi nataka wapendwe na pesa kabisa. Katika jina la na wapate magari na mashamba. Wamama mtajirike. Tumeona mmeanza kuwa maseneta Kenya. Mmeanza kuwa magavana. You are big people now. Wamama atumia siku hizi matirahutika. Haleluya. Nikakuta bibi. Namwambia kuna Mungu mbinguni. Nimeshinda evangelism, kazi ya Mungu. Hii kazi analipaga. Ngimwona icio ingĩ rĩu ngĩmenya ngebasa njige haha ĩ. Netha in case angĩgĩtia kĩndũ kĩngĩ gũtarĩ rĩ, no struggle. Na nikaingia kwa nyumba, kakalia sasa kiti vizuri ya sofa set, TV na remote. Mũthuri ũyũ akora aikarĩire TV wega na remote. Sawa. Kikuta mzee ako na remote anaongea na watoto hapo nini nini ni mambo kama mũthuri ũcio ndagĩte mau mũhuko. Unajua watoto wa town ni kila saa wanakaa wakisema niko nimeshikwa na njaa. Ninunulie kitu papa. Nipe whatever. Bwana asifiwe. Hata kuna wakati anakumbuka vizuri tulifanya shopping na yeye huyu. Na nikampea mia, mia, mia jioni fulani. Mia. Akaenda kanunua kila kitu, uga nusu, sio ilikuwa nusu ama quarter. Uga, kila kitu, mboga pale, mafuta, whatever. Hey! Kufika tu kwa nyumba, kuwekelea hapo na kuwekelea maji ya ugali na imeanza kuchemuka, kukakuja mtu akagonga mlango. Kuingia kwenda nje nikakuta ni mzee, mama na watoto wanne. Mzee ni mlevi kabisa. Mama akaniambia Mungu ametutuma huku, hatujakula jana, sijui kutoka sijui nini, sijui nini. Na ametuambia tukuje huku tutakula tutakuja. Nikaambia Njoroge immediately. Hiyo kabeba bagi venye kako usiguze. Haya tupee hawa watu ambao ni watu wa Mungu. Kwa hiyo nikwambia nimewapea vitu vyangu vyote, sapa yangu yote, wakiwa kwa gate nilikuwa maina rwimbo nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Nĩ kũrĩ Ngai.
Ambia Misoroge hiyo maji ya ugali usitoe kwa jiko. Tulikuwa watatu wakati huo Samueli hakuwa amekuja, nikamwambia weka vikombe sita hapa, yangu na yako mbili, yangu, okay, yako mbili, yangu mbili na huyu mwingine mbili. Maji weke pamoja na iwe level moja kwa kikombe. Tuombe moja ikuwe ugali na ingine ikuwe kitoweo. Sisi tulale vizuri. Mizoroge ona nĩanjĩrire atĩrĩrĩ na ngoro ndikana waririe na mwĩrĩ. Ukikuwa sasa hapa na mama hajaitwa na Jehova ataongea maneno ushangae. Tone ukirigwo uhunjie no ũyũ rĩu. Few minutes, hata siku na dakika nyingi. Kapigiwa simu na mtu akaniambia nikute mahali fulani hapa tu Catholic hapa inashika na lami niwekee Full Gospel. Kumbe ni wamama watatu na mzee mmoja tena hapa. Wananiambia wamekaa wameshindi kutafuta kwangu mchana mzima. Sasa ndio simu imeingia. Na venye niliona hao mama wakiwa nilipowasalimia nikaona ai uria mahana Susan cio ciondo ti mahiga ikuĩte. Hizo chondo sijabeba mawe. Na walipofika kwangu saa hiyo hatukuwa tuko na hii inaitwa kabati kubwa, tulikuwa tumetengeza karubao fulani tunawekelea tu vitu vyetu. Ngoja nikuambie, mimi nimepeana 100 naye Mungu akaja akiwa Mungu. Wakati unaona kama uko mwisho na umefinyika, kuna kuwaga na Mungu hapo mbele. Wakati unasikia ni kama utakufa na ugonjwa, there is God in front there. Hallelujah. No wero ucio ndũrathiĩ kũndũ narua we ta mwĩre. Haukumi haraka. Ni lazima usherekee hii Kenya na ni lazima ujue ya kwamba kuna Mungu mbinguni. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ero ũcio kwĩ Ngai matu-inĩ. Kuna miujiza ambayo inatendwa na Mungu wakati imefika mwisho, unaona kama unaenda kuondokea, kuna Mungu anasimamaga na kuwa Mungu. Haleluya. Ero ũcio gĩa na hinya tondũ wa Mwathani. Mzee, hata siku moja nikiwa kijana, sikuwa nimeoa nyakati hizo. Wewe si amani. Sikizito kumesemekana ninaombea watu wanaanguka. Kukasemekana niko na hewa mbaya. Hiyo story wafita anajua na akina Wasijei. Nilikuwa naombea watu na wafanya hivyo na mikono wanaanguka. Na tunaomba na watu pale vizuri wakitoka nje. Kama tukadaona hapa kanachomeleka anajifanya pastor, kako na hewa mbaya. Hai. Mimi nami sijui ikisemekana hiyo maneno. Ilienda ikaenda ikaenda ikaenda, finally ikafika mahali watu wote Kristo ni kama wakajua hiyo mambo. Alafu akasema akija kwa kazi yako apumue hapo, kazi yako inaisha. Mimi nikashindwa, kwa nini yangu haishi na nina shida hapo? We nilikuwa naenda kwa duka ya mtu kununua, ingĩciahingagwo narua mũno ndonwo. Sinafungwa haraka. Hey, ule ule ule. Ndio ule. Ngai, kwenda kununua githeri kwa mtu ninasikia kama nitakuwa githeri kugura. Twakora gakuneka, kwa andũ makunekanagiria githeri mũno, kunekanagiria mayo narua hii. Ndio kijana mmoja akakuja kanisa, Njoroge pastor. Hii Kizito ukuli tena. Kunasemekana, kunasemeka. Kunasemekana. Nilikuwa nikielekea sasa siku ya saba bila kula, bila kunywa na sijali, bado nahubiri. Nakumbuka hizo siku ndio nilikutana na mama fulani ako na kibanda hapo Kizito. Kijana yake alikuwa na shida ya macho. Alikuwa anaenda Kenyatta. Nikamwambia don't go to Kenyatta. Enda uchukue tu maji uombe uoshe mtoto macho. Mpaka wa leo hakuenda Kenyatta. Kwanza nikwambie siku ya saba ilipofika sasa. Hai nikasikia kazimu. Kuja Githurai. Na tulienda tukiwa wawili. Sikwenda peke yangu. Mtu mwenye nilienda kuona nilimkuta hapa hii Kasmart ya 45 hapo nje. Pastor Njoroge, unanikumbuka? Mimi nikimwangalia naona kama nimemuona. Nilikuja kwa huduma, ukaniombea, nikapata kazi, ni mzee sasa na na bibi pale. Mimi ni driver, nipata kazi ya malori. Maisha yetu Mungu ameibariki, ametusaidia kuja kusema ni asante. Ingia kwa hii supermarket, iko hapa 45. Ingia ndani. Chochote unaweza taka uchuku. Nigireke thigine wakoi. Ngoja tena nitoe jasho. Ngai, nikabeba katurori kale ga kusukuma sukuma. Ngekira mitu 10, keka unga 10. Ngoja na mutu wa ngano wa brown. Nikaweka sukari, nikaweka.
Kani ai mimi sioge na ninashindwa kwani nawaambia niambii niache. Na manyu weta thutha biũ. Na wananiuliza umemaliza pasa leo kathi kumera saka igua ndingĩca. Ngoja niweke. Ngoja niweke. No ndĩretigira matige kuora tondũ nĩ superman. No ndĩretigira tondũ andũ nĩ aku. Naogopa watu, unajua ni watu. Endi nilipomaliza hiyo yote wakalipa, wakaniambia hakuna kitu kingine nataka. Nikawaambia ngoja niende kule juu. Rĩu ningĩ ndigĩtũra ndĩaga ningĩ ici nĩgũthiĩ na ithire. Ni ngoja niende juu. Si nikaenda kwa nguo wakoi. Trouser hata zingine za shida, unajua za supermarket utajua ikikutoza vizuri. Mwange biara kejo kabla kale na hiyo kizito. Ngoja nichukue afadhali ikafanywa kubwa kizito. Nikachukua tu mako. Ye. Ati mitoro yu. Kabro box kakajaa vizuri pale kwa buti nini. Kufika Kizito hapa ni mali nilikuwa nakaa kwa mayani. Nikaambia dereva piga honi sasa hapa ukiingia. Hapa piga honi, hani hoja beire, haura honi. Ngoja nikwambie nilitoa vitu. Hiyo nilikuwa naishi kwa niko sasa ni kabati yake. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, unapofika mwisho huyu Jehova. Hata tu nikiwa kwa harusi, harusi si ni bibi yangu hapa. Harusi niko mwisho, ameniambia haoni neti za kukomboa huyu. Ni atumia mamwiraga, ti ati ni kwaga ciagaga, atumia rĩu nĩ angĩ. Mama alikuwa anamwambia, ai, unafanya harusi na noti ya kukomboa. Njoroge ako na pesa. Harusi utarudia tena. Nikamtuma mwiki sijui akiwa na nani wakaangalia neti ya kukomboa sijui hoya. Pale nikamwambia siuende upime basi huko unataka sijui gara. Enda upime. Alikimbia. Mimi nikiwa hapo nauliza Mungu, sasa ameenda kupima hii neti. Pesa sijui ni 15,000. Itoke wapi? Nikiwa hapo nikifikiria mambo ya Mungu. Proto box ni tuzuri. Tena nikaona hapo kwa workshop tu ka pro box kagari hapo kazuri ka pro box. Tukatokea mzee na mama. Pastor Njoroge. Tumesikia uko na harusi. Na huyu mtoto wako Ngongosi ni wewe ulitobea tukapata. Tumesikia tuko na harusi na tumeshindwa itafikaje mwisho bila kuingilia hii mambo. Wakaniambia sasa tunataka utuambie umefikisha wapi na ni nini kimekosekana mpaka hapo umefika. Akaniambia ingia kwa nyumba ufanye mahesabu. Niye kethigine nyumba ni. Ngoja tena nitoe jasho. Neti najua peki ni 15,000. Hii ingine nikatikirira. Nikaweka sijui ikakuja 18,000 hapo. Kitu kama ikaweka 18,000. Kuwapelekea hiyo karatasi, unajua venye waliniuliza. Hii tu ndio unataka. Ngiuria Ngai. Fadhali ningesema 200,000 jameni. Hii. Ile gari ilitubeba wakati wa harusi hata hatukuitishwa hata coin. Na hiyo gari inakuwa hapa nje. Although inafaa ya hapa tu iko hapa nje. Gari Prado fulani ukiona pale gari ya kanya nyeusi nyeusi. Hiyo ndio ilitubebaga ikiwa mpya wakati wa harusi yetu. Hata coin sikuitishwa na mwenye. Aliniambia nitakupa, nitasina nani kukusuruliza. Njoroge, you are man of God. Nataka niwaambie watu wa Jehova, hii kazi sio ya bure. Haleluya. Unapofika mwisho, kana twara irio wendo arikana twakuirwo muno we. Bisa everywhere. Na nĩ atuinukirie gwa twagire ũikare. What a God. We normally pray. Nicio ti wega. Bwana asifiwe. Tena alipo unapofika mwisho Mungu hukuja. Vijana wa hii kanisa na wasichana, wacheni vijana wa hii kanisa na wasichana, wacheni haraka na maisha. God loves you so much na amewawekea a lot of glory in front of you. Bora ujue ukiwa ndani ya roho kupata bibi yako mwenye anafaa kuoa, hapana machezo. Utaomba, utaomba, hii itathonoka hii. Sio urega maumaga nako, maumaga maru-inĩ. Ukiamua kuuliza uliza wasichana ndio waoe, utauliza 60. Mungu anakataa, anakataa, atakataa tu. Mimi niliuliza huyu akuwa wa kwanza na wa mwisho, sikuuliza wawili. Huyu. Na ndamuuria bila kunjira ambia hoyo na mieri 3. Ngoja hata mimi niombe miezi 6. Na alipokubali, kukubali tu sababu ni Mungu, hata miezi 6 haikufika.
Wa Eriki alipokubali hiyo Saturday ingine tulikuwa kwao, hiyo ingine kwetu, akajua kwetu aona ni kwa aina gani, alikatae mapema. Sasa kimundu acaragia mundu kwao githiri ta mwire. Haswa vijana lazima uelewe hivyo. Haleluya. After 6 months harusi ilikuwa pale kwa uwanja. 6 months after kujuana 6 months. Wakati mwingine nasikiaga mtu ako na urafiki na mtu miaka 2 ya nini? Na mbili tatu tene gũkũti. Ya relation. Nigetha ũmwe hario ũrĩa ũngĩ. Harrison ũrĩ hario nĩ haku ũtinde ũkĩrwo njikĩria matano. Kama ni yeye ngoja akulie kwanyu. Haro mama. Ukiwa kijana usikubali kupewa mambo yake wakina msichana kama hujamuoa. Halo my friend, my dear. Najua my mama amenipigia simu. Anahitaji 500. Guy. Tareka view. Utaporwa, utaporwa. Utai? Finally hapa tukiwa na chama tutakuuliza wakati wa harusi uko na nini? Niko na Yesu. We have G. Na sio bado ukiambiwa mtu ako na Jesus hutamtupa. Mwana msale no kagiteagwo. Lakini vijana wetu lazima wajipa sababu ya kesho. Malizia, malizia chairman, tukimalizia. Haleluya. Unapofika mwisho kuna Mungu anakuja, anakuwa mwaminifu, maisha inakuwa mema na unakuwa na breakthrough ya kwenda. Chairman.
Mstari wa 13. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu
Msiogope, simameni tu. Haleluya. Msiogope, simameni tu. Rugama hiyo atia. Simameni tu.
mkauone wokovu wa Bwana
Mukauone wokovu.
atakaowafanyia leo,
Leo.
kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Haleluya. Akaambia simameni sasa, ni Musa anawaambia sasa simameni. Na akawaambia Wakenya na watu wa Jehova, akaambia wote, Musa akawaambia wana wa Israeli ya kwamba simameni, ya kwamba maadui mnaowaona kutoka leo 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 hamutawahi waona tena. Kuma Ngai ndaraiga rũciũ, kuma ũmũthĩ kwĩna thũ irakinya mũico. Bwana asifiwe. Kutoka leo wale wa Misri mnawaona hamutawahi waona tena.
Bwana atawapigania ninyi, mtanyamaza kimya.
No gũkira mũgũkira ĩro ũcio kuma rĩu ndũkarie mũno. Mwambie yule neighbor from saa hii usiongee sana. Ni kunyamaza tu, utanyamaza. Wakaambiwa ni kunyamaza. Haleluya. Waone venye Mungu atatenda. Ona rũciũ ũgakira ki. Either kwa nyumba ama kwa kazi yako. Just keep quiet. Tell your neighbor kesho ni kunyamaza. Hiyo after all ushangilie. Ni sababu adui wa Kenya mnaowaona leo. Tell your neighbor tunaowaona leo. Haleluya. Wote ambao wamekuwa adui wa Kenya, adui wa biashara, adui wa nchi. Bwana asifiwe. Madevozi wote kutoka leo hamutawahi waona tena. Kesho tunaamuka tukiwa wapya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kenya inabadilika, maisha inabadilika. Hata kutoka leo wale watu mnaowaona wakuwa wamewakimbiza, hata kama wako na farasi, magari ya vita, askari na nini, hamutawahi waona tena. Tutiraringa mũrĩmo na thũ na itingetĩkĩrio iringe. Haleluya. From tomorrow, na ni ngumu hii uchaguzi ni ngumu irudiwe, ni ngumu, mimi ni ngumu, ni ngumu irudiwe. Ni ngumu irudiwe. Bwana asifiwe. Nimekwambia ni ngumu, ni ngumu irudiwe. Kuna Mungu mbinguni. Bwana asifiwe. Maandiko inasema maadui mnaowaona hamutawahi waona tena. Afuta kesho na siku zijazo ukiona mtu ako na mabaridi mabaridi, mafuta Mungu peana usikiona mtu ako na mabaridi unafaa kumuuliza kayo na yara rũĩ. Tondu rũĩ rũngĩtwara mũndũ ningĩ nĩ thĩ. Ha?
Hebu soma hapo chini.
Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi?
Mbona unanililia? Sikiliza venye Musa anaulizwa na Mungu, mbona unanililia? Ni sababu nilikwambia jawabu ya nchi iko mikononi mwa watumishi wa Mungu. Haleluya! Hata kama tunaomba ni for declaration purpose. Ngoja nikwambie jawabu ya nchi na maisha iko mikononi mwa midomo yetu. It is on our heart. Haleluya! Kwambia kwani unanililia? Yaani umebeba jawabu. Haleluya! Ĩro coke wĩna anja andũ aingĩ mũno we, ta mwĩre ũguo. Salimia hiyo neighbor hivi, mwambie uko na jawabu ya watu wengi sana. Hata uko kwenu nyumbani, mtu wa Mungu, hiyo mashida unaona ni wewe uko na jawabu ya hiyo mashida. Kwenu hamuolewagwi, hata mkiolewa mnatupakwa. There is a demon there, kill it. Na unaiua leo. Kama kuna demon fulani kwenu unaonaga inawasumbua, mkiolewa hamkaangi kwa boma, ni leo tunaiua. Thũ ici ikoretwo hamwe nawe ndũgacoka gũciona rĩngĩ. Hiyo magonjwa ambayo umekuja nayo hapa siku ya leo, hauvuki nayo kesho. Haleluya! Ni leo inateremshwa na mto. Bwana asifiwe. Kama kuna watu walisema kwenu hamtatajirika, watawaona tu na utajiri, wataona tu na mashamba, wataona tu na maguo ya ajabu. Haleluya! Airo coke muturani ucenjirie uyu. Mugeithio mwĩre mũtũrani ũcenjirie ũyũ Ngai wa matu-inĩ. Bwana asifiwe. Ate simameni eh.
Waambie Wanaisraeli.
Waambie Waisraeli watu wa Jehova, sikiliza na uthikiriza ucoke taigua ũguo rerwo. Ĩro coke no gũtega matũ wega. Ati hao maadui mnawaona hamutawahi waona te. By the way, nchi ya Kenya ikibadilika this time it is for good. Na nĩkĩo ngoma areyũmĩtie ũguo. Ngoma ndĩrakwĩra, shetani ilikuwa anashindwa, will it happen? Uongozi unaweza peana kwa kaboma hivi hivi. Hey. Bwana asifiwe. Roho ilikuwa mbaya, ukali mwingi. Lakini leo ndio Mungu anasema enough is enough. Thũ icio mũrona na mũkoretwo mũkĩona tigũciona rĩngĩ. Mĩrimũ ĩyo wĩnayo mwĩrĩ ta ũcoke ũreigua atĩa we? Uliza hiyo neighbor unajihisi namna gani? Haleluya! Kama kuna sauti neno kwanu hamwezi tajirika. Mtu wa Mungu, kuna utajiri mbele yako. Kama kuna mtu alisema kwenu hakuwezi toka mtu wa maana, anatoka tu. Hii wiki tunaelekea, ngoja nikwambie ni ya kushangilia. Hii wiki tunaelekea ni ya kushangilia. Kama kuna watu walikurushia maneno ya limitation, ni hii wiki Mungu anaiondoa. Thũ icio ciothe mũrona, thũ icio ciothe, hiyo maadui yote ambao mnawaona, hamutawahi waona te. Niĩ ndĩragĩtonga ũmũthĩ akĩguo ndĩratonga ta Pastor Njoroge. Ngai, thũ ciakwa ciothe atĩ ndigaciona rĩ. Adui zangu zote za watoto, za bibi, za hiyo boma, haleluya, za kwetu nyumbani, everywhere. Mungu anatuhakikishia ya kwamba waadui wote ambao tumekuwa nao maishani ni leo na hatutawaona tena. It is a covenant. We shall never see them again. Kwa hivyo kuna boma zitasahaulika, kuna watu watasahaulika, kuna viongozi watasahaulika. Haleluya! Hata kama kuna mtu alifunga huduma yako, ni leo anasahaulika. Hautainuliwa naye awe juu pamoja na wewe. Haleluya! Hauwezi inuliwa na awe juu pamoja na wewe. Waliokulaani watarudi chini waone ukiinuliwa. Bwana asifiwe. Haulize hiyo neighbor, unaona kama boma yenu iliachwa wapi wakati mmoja? Hey, kwani no unajua kuna boma mame, unajua kuna maboma maybe wakitakikana. Hey, airĩtu inang'ania matine ingĩ. Hey, akona wasichana wengi. Wanawake wanafanya kazi ya umedi vizuri sana. Nani anaweza nionea sababu boy mtu wa kulima kwangu? Unaona kwa mama fulani vijana wake hata wasomagi. Wanajua kazi yao vizuri. Wanajua kazi yao vizuri. Wanajua kazi yao vizuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo kilazi lazima Mungu akuondoe leo. Haleluya. Waliosema hamutaweza kweli ni huu muda mnaweza. Na Ngai aiga thũ ciothe cia bũrũri, cia matũra, cianyu, cia mũciĩ, cia biashara, atĩ kuma ũmũthĩ ndũgacoka gũciona rĩngĩ. Leo tunaenda tukulala tukiwa fresh. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunaenda kulala tukiwa fresh.
Haleluya. Nakwambia wenye walisema huwezi kuwa kitu, uratuikira kwa Ngai. O matingĩrahotire gũgũtua ũguo. O merekĩrĩte ngĩti biũ. It is impossible, it is impossible, haiwezekani. Kwa Mungu inawezekana. Na hata kama umekimbizwa namna gani, there is God. Eh?
Waambie Wanaisraeli waendelee mbele, nawe uinue fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya. Nao wana wa Israeli watapita katika ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama nitafanya mioyo yao wa Misri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa majeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake.
Ni hivyo, ni hivyo, usipitize hapo. Bwana asifiwe. Ate Musa, weka kijiti.